Na akienda kusoma anapewa mwongozo kusomea kule kule. Yaani umeona Mo Dewji amerithi biashara ya familia.
Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Hata kwenye kusoma familia imemuencourage akasome biashara.
Ndio.
Lazima tu kwenye maeneo hayo hayo, na unakuta wakati bado yuko mdogo alikuwa ni anakuwepo kwenye biashara. Kwa hiyo ule uwepesi nadhani unakuwepo wa kuweza kuisimamia biashara na kuifanya
Kwa sababu kwa mfano kwa mfugaji, unajua mnaangalia, unaiona wazazi wako ng'ombe wanakufa, mnasema huyu kwa nini asiende akawa daktari wa mifugo?
Yes.
Aje kutengeneza mazingira, kwanza atatusaidia kwenye maeneo mengi sana. Nadhani kama unavyosema kukosekana kwa watu wale. Ehe, ikaendaje huko kwenye afya?
Maanake ukaenda Kigamboni sasa.
Ehe, nilienda Kigamboni. Nimeenda mwaka wa kwanza niko vizuri kabisa, nimesoma mwaka wa pili, aisee kuingia mwaka wa tatu na kuna somo moja inaitwa pharmacognosy.
Pharmacognosy.
Ah, cognosy ile bana ikanitandika.
Hilo jina tu lenyewe la somo mtiti.
Nasoma mizizi, nasoma dawa za mizizi hizo. Ah, liliniumbisha, nilipata sabu nikashindwa kuichomoa. Nikalipiti. Ibidi nilipiti lile somo. Sasa nalipiti, nasoma kulipiti, mimbango kubwa.
Mimba ulipatia huku degree au diploma?
Diploma. Mimba nimeipatia diploma. Wakati naingia mwaka wa tatu, mimba kubwa. Kwa hiyo baada ya mtihani unafika wa kulipiti, mimi hali yangu mbaya. Kwa hiyo sikufanya tena mtihani.
Sasa mtanisamehe. Na kurudisha tena. Maana nyinyi si ndo mnakaaga bodi huko.
Mimi tena.
Why can't we make, yani, kwa nini learning isiwe fun? Eh? Unajua mimi anakupitisha kwenye mizizi. Si ndio? Yaani ukiniuliza mimi na ujinga ujinga wangu. Maana ni kwamba natakiwa nachukua wanafunzi wangu ni wachimbie chini, waende chini ya nani? Chini ya ardhi. Si ndio? Wakaanze kutafuta knowledge ya mizizi. Hivi unafikiri ina utamu kiasi gani Siza hii?
Sio utamu tu KP. Inakuwa nyepesi.
Yes.
Inakuwa nyepesi. Unajua kitu chochote Masudi. Hata ufikiria kitu ambacho unakijua. Mtu akikuelekeza kwa theory. Kwa maandishi na maneno tupu. Ni ngumu kuliko ukikiona.
Yes.
Mimi nakumbuka tulivyokuwa shule, tuliwahi kusoma, ilinisumbua sana mpaka kuja kuielewa vizuri. Zile layers za udongo. Tulikuwa tunasoma sijui somo gani, sijui ni geography sijui ile au somo gani. Kuna yani layer hii udongo sifa zake, Unaitwaje?
Sediments.
Nakumbuka ilikuwa unakaa una meza una claim, yani unajifungia. Sasa siku moja kipindi hicho hicho nikiwa nasoma, akawa brother yangu fulani hivi ni engineer, nikamsindikiza site. Alikuwa anafanya ujenzi wa nyumba ya mteja wake. Wakati tuko pale akawa anawaelekeza wale mafundi, ni nani ehe, mchimbeni chimbeni zaidi hapo, udongo huu inabidi tuchimbe zaidi, foundation haiwezi kukaa hapo. Zile layers tulizokuwa tunahangaika nazo shule KP, nikaziona. Bas mimi nikawa interested, nikamuuliza kaka pale site. Nikamuuliza, kaka, hizi huu udongo umekaje? Akanielekeza, akaniambia udongo ule wa juu unaona, nawaambia wachimbe zaidi, hauwezi kubeba msingi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu ule udongo sifa yake, kwanza huo sio udongo wa asili wa hapo. Huo udongo umetengenezwa kutokana na deposit.
Umeletwa.
Yamekuja mauchafu, majani, mvua, umetengeneza udongo.
mvua,
Sasa huo udongo ni fake. Ukiweka msingi hapo, baadaye unakuta nyumba imekatika. Lazima ufuate udongo wa asili ulioko hapo. Akanipa sifa za ule udongo. KP, lile somo mimi nilikuwa nawafundisha wanafunzi wote darasa.
Unaona sasa?
Yaani ile topic ile ya udongo ile. Kwa sababu nilivyojifunza kwa kuona mzee, yani ilikuwa shughuli ya siku mbili tatu nimeelewa kila kitu.
Sasa huyu Happiness kapigwa na hilo kwanza jina inaitwa Kogo.
Inaitwa pharmacognosy.
Lakini yani kama unazungumzia, maanake unapozungumzia mizizi kwenye eneo la afya unazungumzia utabibu, dawa, si ndio?
Yes, dawa.
Hivi hicho kitu sasa ukikipeleka vizuri hicho watu hawaji saa 10 alfajiri darasani.
Ni chepesi. Ni chepesi.
Lakini nyinyi mlikuwa mnapigwaje?
Tatizo ni tunapigwa kwenye majina, una characteristics za labda za huo mmea na mmea mnaona mna mwingine hamuujui hata kwa picha, ila ndo mnausoma hivyo sasa.
Usisahau na lugha.
Ehe.
Sasa unakuta huo mmea una herufi za kama xylophone, lakini
A, E, I, O, U huzikuti.
Huzikuti, sijui zimepangwa sijui vizuri. Yaani unakuta umechanganya. Unakuta zote ni irabu tu au silabi tu. Kwa yani hivyo Kichwa kinauma.
Kichwa kinauma.
Alafu sasa kumbuka mtu kama hivyo unakuta labda mtu na mawazo mengi mengi au na mambo mengi, kwa unakuta
Kwa hiyo basi kwa mantiki hii tulio wengi sio wajinga, basi tu ni kwamba tunapitishwa katika sehemu ambazo ni ngumu sana. Ikawaje sasa mwisho?
Mwisho nikaendelea na familia.
Ukaacha?
Ndo nikaishia mwaka wa pili, lakini niliandika barua kwa hata kama kesho naenda kufanya mtihani naenda kufanya. Niliishia hapo. Niliandika nikasitisha. Kwa kama hata kesho nitaamua kusema labda mwaka huu nataka nimalizie, naenda nafanya mtihani.
Nafasi unayo, lakini
Kwa Dodoma na nafasi ninayo na huku
na huku nafasi unayo.
Lakini sasa ndio
Sasa ngoja, kwa mfano leo tukikupa nafasi ya utoe mawazo, si ndio?
Ndio.
Umepita kwenye vyuo unaona na bahati mbaya wewe unanung'unika pembeni.
Ndio.
Au tunanung'unika pembeni. Ukiambiwa utoe mawazo kwenye mifumo ya utoaji wa elimu, sawa, wewe ungependekeza nini kwa mfano? Yaani ili mtu mwanafunzi apate kuelewa, umeelewa, apende kile kitu, kwa sababu nia ya kusoma anayo, si ndio? Na inawezekana wazazi wamejipinda hela ya kulipa, wamesema sisi tutalipa.
Mimi cha kwanza nashauri kuna vitu vingine ni unnecessary. Yes, kuna vitu ni unnecessary kwenda kusoma pia. Kwa vile na venyewe afu unavikuta ndo wanakazia uvisome na haviji kwa yani hatu apply kabisa. Lakini kwa mfano kama hilo tusema somo labda la stadi la kazi, stadi za kazi, si nimesoma lile ni la kukazania kwa sababu kama sasa ndio hilo tuna apply, tunalifanyia kazi pia. Kuna vitu, kuna masomo mengine haya nanili sana, basi kama lipo uliwepo basi wapunguze baadhi ya topic au wapunguze labda na mifumo pia ya kuweka vitu vingine wafanye sana kwa kuona kama hivyo mnavyosema mizizi waione. Mtu akienda shambani huko kwa bibi yake akamuuliza atasema hiki, kwa sababu kama hata hiyo miarobaini kwenye hiyo Cognos ipo. Umeelewa? Lakini sasa mle kwenye hiyo somo haitwi mwarobaini. Inaitwa kivingine. Kwa hiyo kama mtu akienda kwa hiyo mtu anasema huu ndio ule mwarobaini. Kwa hiyo mmoja akiwakilisha akiambia huu ndio mwarobaini, mnateremka. Mnaujua kwa sababu tayari ameshasoma mwarobaini. Kwa hiyo unakumbuka nyumbani, nyumbani mwarobaini babu bibi anachemshaga tunafanyaga hivi na tibu hivi. Utaandika ina sifa gani mwarobaini, utaandika si unao nyumbani. Lakini sasa kuna mimea sasa kama hiyo inatoka hamjai kuiona, hamuijui.
Hivi mizizi kwa mfano mimea ambayo mnatajiwa ni mimea ambayo iko kwenye mazingira yetu au mingine haipo kabisa?
Mingine ipo nchi zingine kwa sababu simuona kama hivi nanili hizo syllabus sio za hapa tu. Kwa mingine iko hapa lakini mingine haipo. Lakini most zinakuta zipo kama vijijini.
Hii ambayo iko hapa mnaijua au majina ndio unakuja kugundua miaka 10 baadaye?
Baadaye ndio unakuja kugundua kumbe ndio huu tulikuwa tunausoma ndio huu. Na mwingine ukuta umeota hata upenuni mwa nyumba yako. Kumbe ndio huu. Umeelewa? Kwa mingine tunayo, tunaishi nayo, lakini ni vile ambavyo tunakuwa tujui na lugha yenyewe ni ya kigeni. Na mwalimu sasa hawezi kusema waelezee, ni vile anasema tu topic fulani msome, ataelezea juu juu basi, lakini hana na yeye kusema awaelezee kwamba ni kitu. Unakuta mwalimu mwenyewe hajui, haujui, naye ameclaim.
Na amemeza.
Naye amemeza. Kwa sababu naye atajua mangapi. Naye amemeza kwamba huu ni hivi na hivi, atawatolea basi.
Lugha inayotumika kufundisha ni Kingekuwa Kiswahili unahisi ingekuwa ni rahisi?
Kiingereza. Hapana. Hicho ndo ingekuwa. Lakini sasa hapana, sio kwamba ingekuwa ni rahisi. Lakini Kiswahili ni rahisi kwa hivi tunavyokiongea, lakini hivyo kwa kukiandika pia si ni ngumu pia. Tunasema tu Kiingereza kwa sababu Kiingereza na penyewe ndio hivyo tunajifunzia ukubwani ukubwani, kwa wengine kama hivyo wameanza nacho.
Hasira zako ukaziweka kwenye biashara, ehe.
Biashara nimeanza kuna ile 2023 ndio nimeanza kuhustle. Sikuwa hata ushe kuanza biashara lakini huna pesa. Sikuwa na pesa.
Una mtoto mmoja wakati huo?
Watoto wawili.
Wakati 23 una watoto wawili tayari.
22 nimezaa, 23 nimezaa. Kwa hiyo Ninaanza biashara, nafikiria kuanza biashara, sina pesa. Kumbuka hapo nilikuwa nimekaa nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya, mamangu si bado alikuwa anauza nguo, nikamwambia mama, naomba unitumie malonya. Unajua lonya? Lonya hizi ndio zile ambazo zinauzwa 500 500.
Ni nguo.
Ni nguo. Tunanunua. Nikaanza kwenda, kuna rafiki yangu mmoja anakaa Goba, ndani ndani huko kuna mnada. Nikaa nimeenda natandika chini, alinipa hadi kisalfeti natandika chini, unauza nguo za, nilianza bukubuku. Nikaanza buku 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 buku. Wananunua kweli. Ndio mpaka kule mnadani nikawa watu wananifahamu, wanasema mtumba grade 1. Sasa grade 1 ya bukubuku. Grade 1 ya bukubuku. Kwa hiyo unakuta nikienda pale nauza, watu wanajaa, wanachukua. Kweli kana nisaidia. Unaweza kuuza sasa bukubuku kwa siku kuondoka tarehe 70, 80. Kwa hiyo unaweka. Sasa nilipofika nikafika, nimeenda nikafikisha kama 450,000. Nikaenda hapo hapo ninapouzia mimi kalikuwa ni ka position, kwa kama vile vigoli, kalikuwa ka ofisi kadogo. Nikaenda kumwomba yule mama, akaniambia hapa kodi 100,000. Nikamwambia basi mama, naomba nilipe ya miezi 3. Sielewi nafungua nini hapo dukani. Ila nimechukua frame. Akanikubalia yule mama, nikampa miezi 3. 300,000 hiyo, na ikabaki na 150,000. Nilichokifanya pale pale sasa dukani pakawa si pako empty. Nikachukua, nina carpet nyumbani, nikaweka carpet langu na vingine, lakini sasa mtaji najiuliza nauza nini? Kuna njia moja tumepita pale kwa Maia, si unajua? Kwa Maia tumepita Mikocheni pale.
Mikocheni ndani,
Kwa Maia pale. Niliona mtandaoni sima na vitana. Mara sijui
Ndio unaona watu wanajaja hapa.
Nikasema ngoja niende. Nikaenda hapo nikachukua kuna vitana, ma vitu dogo dogo, nyavu sijui socks zile sijui zinasugua miguu humo. Nikavichukua vichukua kama vya 40,000 hivi, nikafika hapo sina shelf naviweka tu. Lakini dukani nafungua saa 1 Asubuhi nafungua saa 1.
asubuhi.
Ushafika.
Nishafika saa 1. Sasa utajiuliza nafungua nini? Taa inawaka. Nimekaa taa inawaka.
Dukani kuna nini na nini?
Ndio hivyo na hivyo Vichache nimevitundika na misumari.
Vitu vichache tu hivyo.
Ta, ta, ta. Sasa ikawa kama ndo naamka asubuhi naenda dukani. Sasa kuna kule unalazimisha rafiki zako wale wa karibu. Nunua, nunua, wanakusupport wananunua. Kwa hiyo nilikuwa mimi hata kwa siku nikiuza 5,000 kesho naenda Kariakoo. Sasa kuna nikapataga hawa wa kunini hawa. Kuna dada mmoja alikuja dukani akaniambia, akanaongea sana rafiki yake. Alikuwa na rafiki yake anaongea sana, mimi jamani nimehamia pale nataka nitengeneze mapazia. Akasema, mimi mapazia hii si naiweza hii. Nikauliza mapazia kiasi unaikaje? Akaniambia sasa wadada wale maslay queen. Yale kuweka kwenye tundika kwenye madirisha hivyo. Nimehamia hiyo nyumba kwa haijachimbiliwa, haijafanyaje. Akamwambia mimi naweza. Akaniambia unaweza? Akasema uongo. Nikamwambia mimi naweza. Kweli mimi nafanyaga hizo kazi.
Hujawahi kufanya?
Sijawahi. Nilikuwa nagongelea nyumbani tu. Akaniambia sawa, uje basi kesho jioni nikitoka kazini. Nikamwambia sawa. Nimetoka kesho saa 10 mimi huyo nimebeba nimeenda. Kuna hayo ya kutoboa. Bidi hapo niazime ngazi nikaenda kuazima kuna jamaa mmoja hawa wananilia wa weld. Nikawazima ile dude lile. Ni huwezi amini ile kazi niliifanya vizuri. Nilimwekea pazia zake. Plan nilikuwa hoi. Nilimwekea pazia zake mwenyewe kuamini.
Kwa hiyo manake ulitoboa alafu alikupa hela ukanunua pazia.
Pazia alikuwa nazo tayari na mabomba tayari. Ilikuwa ni nini kupachika.
Ah, happy.
Kwa sababu
Mimi nilifikiri kwamba umeenda kuuza pazia.
Hapana.
Umeenda kumwekea pazia.
Yaani nimeenda kuchimba zile Kama
Kama kazi ya ufundi.
Dade.
ufundi. Nimeenda kupiga hiyo. Yeye hawezi. Nikamwambia okay sawa. Nikaenda nikapiga kwa sababu ni gorofa juu na chini. Kwa hiyo juu nimeweka juu imekuwa vyumba kama vinne. Toka asubuhi niko hapo. Duka kule nimefungua na nimerudishia kioo.
Ulishawahi kumuona mtu kashika ile mashine anatoboa ile drill?
Eh, Naijua.
Unaijua? Ila huko hujawahi kuitumia.
Sijawahi. Nikaenda nayo. Kwa sababu yeye anatoa kubwa 150,000. Kwa sababu anasema juu na chini, yani nitampa tu 150,000 hiyo hiyo. Nikaenda nayo. Nilifanya ile kazi, nilichoka. Ila mwisho wa siku nilipata ile hela. Na mapazia yake niliweka. Kwa hiyo mpaka hata siku nyingine lilichomoka pazia moja, alinipigia simu nikamwekee. Kwa hiyo sasa nilipomwekea yule akawa amepata rafiki yake naye anataka kuwekewa pazia. Siku nyingine nikapigiwa simu. Akaniambia kuna rafiki yangu anataka kuwekewa Pazia, ila yeye anasema madirisha mawili tu. Nikamwambia sawa, mimi naenda.
Haina shida.
Haina shida. Nikaenda kweli, akanipa 20,000.